Like the video, share the video, support the channel called Dunia Ina Mambo TV. Kazi hapa ni kuanalyze na kusummarize vitu ambao unatakikana. Please like the video.
Nasikia watu wakisema Biblia inasema mwanamke mjinga anavunja nyumba yake na mkono yake mwenyewe, na wanasemekana mwanamke mwerevu anajenga nyumba yake na mkono yake mwenyewe. Yeah. Hapa mimi naona ni hiyo haya kwa hiyo Biblia yenu ina match na wewe sana. Wewe ni mwanamke mjinga au kumbafu, unavunja nyumba yako mwenyewe. Haya, inasemekana hivi: never forgot who helped you out while everyone else was making excuse. Halafu inasema sana, kukosa si ujinga, kupata si werevu. Unanipata dadangu, hizo message mbili. Never forget who helped you out while everyone, kila mtu else was making excuse. Kila mtu alikuwa anakwepa, wanajiwekea excuse zao, hawataki. Na kukosa si ujinga, kupata si werevu. Kupata na kukosa zote ni ya Mwenyezi Mungu. Lakini usisahau ule mtu alikusaidia wakati kila mtu alikuwa anakusaidia. Usikose kuweka Ayubu kama vile Ayubu alikuwa anakupenda kama watu wote walikuwa wanakupenda. Ayubu alikuwa anakusaidia kama kuna watu wanakusaidia. Na sasa Ayubu amekosa si ujinga. Sasa hii Boniface amepata si urefu. Hizo zote natoka kwa Mwenyezi Mungu. Lakini remember, madharau mnamuonyesha Ayubu haifai mtoto wa kike. Hujui watu wangapi na kuwatch, hujui watu wangapi na kuomea. Watu wengine wanakulani hapa na watu wengine wanakusupport ambao wako na tabia kama yako. Lakini mimi nakwambia vile umefanyia kijana wenyewe, we mwenyewe utafanyiwa hivyo. Kama si kijana yako, ni we mwenyewe. Usigani umefanyia Ayubu vizuri, usigani umefurahia. Unafanya ufurahishe Boniface kwa sababu anakununulia kuku quarter. Hata kuku hiyo anakununulia hujui ni kuku imekufa ikaleta kuuzwa pale. Hata hiyo kuku anakununulia hujui ni kama ni kuku ya iko na GMO. Hiyo kuku anakununulia hujui ni kuku ya sumu. Kwa sababu ya kuku unatukana bwana yako. Kwa sababu ya hela unatukana bwana yako. Ndio naambia watu ukweli, kama hii ni marriage ambao watafuatana sheria, wanafaa wazazi wa involve this. Lakini kama hizi ni vitu ya dating, come and stay, basi wache iende hivyo. Hata watoto wache iende hivyo. Lakini kama ni marriage ambao Ayubu alitoa mahari akapeleka kwao, lakini anafaa wazazi wakuje wafuatilie. Lakini msichana kuna tabia mbaya sana. Sasa hii ndio tabia wanawake wa Kenya.